Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maombi? Kwa sababu msingi wa mtu aliyeokoka ni maombi. Moja ya msingi wenye nguvu kwa mtu aliyeokoka. Unaweza ukawa dhaifu kwenye maeneo mengine kidogo, lakini kama maombi hapo, maombi tunasema ni kama vile ni karama ambayo ni starter gift. Starter gift ni kama vile ule uji ama ule mtoli unaopewa ukienda kwenye harusi, unakutengenezea appetite. Bwana Yesu asifiwe, ya kuweza kupata vyakula vinavyofuata. Ndivyo maombi yalivyo. Mtoto yoyote anayelia akizaliwa, tunasema huyu mtoto ana uhai. Ndio maana ya maombi. Unaweza usio unajua sana kupangilia maneno mbele za Mungu, lakini kama una uwezo tu wa kupiga kelele, na nisikia vizuri, mbele za Mungu, maandiko yanasema Mungu huwa unapotoa kelele anaangalia moyo wako unahitaji jambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile tu kwamba kuna mtu anayeweza kusema Baba, angalia nyumba yangu, angalia maisha yangu, nisaidie. Ile tu kuna mtu anayeweza kupiga kelele, hata kama huwezi kupangilia maneno yako sawa sawa, yeye ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uhai au dalili ya kwanza ya mtoto aliye hai ni mtoto anayepiga kelele. Alafu mzazi kwa kuwa ni mzazi wake, anajua mwanangu akilia kuna kitu kinamuumiza mahali. Mwanangu akilia afya yake atakuwa ana homa. Mwanangu akilia atakuwa ni meno yameanza kuchipuka, yanaota. Kwa hiyo analia kwa sababu ni meno yanachipuka. Analia kwa sababu tumbo linamuuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna mzazi anaelewa lugha ya mtoto, ndio maana ya maombi. Ndio maana Mkristo asiyeomba hana hatima yenye Mungu. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Oh, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo asiyeomba maana yake hakuna hatima, hapati msaada. Ndio maana anasema niite. Maana yake hatua ya mwisho, ukishindwa kuwa na hoja basi niite. Ndio maana hiyo. Kuna mahali anapoongea na watu wakubwa waliokomaa kiroho, anawaambia leteni hoja kamili mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishindwa kabisa kutengeneza hoja, anasema niite, alafu nitakuitikia. Bwana apewe sifa. Maana hiyo ukisema tu Baba, nitaitika kama Baba. Ukisema tu Bwana wa vita, nitakuitikia kama Bwana wa vita, nitapigana vita vyako. Lakini cha muhimu kuwepo na mtu mwenye uwezo wa kupiga kelele kwa Baba. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Huo ndio umuhimu wa maombi. Ndivyo Mungu alivyofanya maombi yawe ya muhimu mno. Ndio maana kabla ya jambo lolote kubwa kuzaliwa katika maisha ya watu wanaotembea na Mungu, wenye agano na Mungu, maombi lazima yatangulie mbele. Kabla ya kuzaliwa Yesu, Mungu akaruhusu kuwepo na Hana, mjane wa miaka 80 na ngapi, anaomba kwa ajili ya ujio wa Yesu, na Simeoni ambaye aliambiwa hutakufa mpaka utakapoona wokovu umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wakiomba, walikuwa wanaomba ndani yao wanasikia kuna kitu cha kimungu kinakwenda kuzaliwa. Hatujui exactly, lakini tumeambiwa kuna wokovu utakuja, na utakapokuja tutapewa taarifa. Wakaona tamia haya mambo kwa maombi mpaka Yesu alipozaliwa. Hakuna kitu cha kimungu kwenye maisha yako kitakachozaliwa pasipo maombi. Hakuna. Naongea na mtu hapa ndani. Naongea na mtu hapa ndani. Ukiona Mungu anaweka msukumo maombi ndani yako, elewa kuna mambo yanakaribia kuzaliwa kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye uchumi wako. Kuna hatua mpya inaelekea kuzaliwa. Ukiona hujisikii kuomba kabisa, maana yake hakuna matumaini yenye Mungu mbele yako. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu aliye mahali pa maombi, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Mwanzo sura ya 25 nitasoma kuanzia mstari wa 21. Maandiko yanasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mstari wa 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Isaka alikuwa mwenye miaka 60. Isaka aliyetembea na Mungu anazaa mtoto wa kwanza akiwa na miaka 60. Bwana Yesu asifiwe.
Ukijifunza Mungu utajua vitu vya ajabu sana. Utagundua swala, nilikuwa naongea na vijana nikamwambia ukijifunza Mungu utagundua swala kuzaa mapema ama kuchelewa kuzaa halimsumbui Mungu. Ndio maana wengine kwenye Biblia aliwafunga matumbo yeye mwenyewe, akaruhusu waje kuzaa wakiwa katika umri wa kukaribia uzee. Na nisikia, ukitembea na Mungu utagundua kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anatarajia uvipe vipaumbele zaidi. Na nisikia vizuri, na kuna vitu vinaitwa ni mibaraka iliyo njiani, mibaraka iliyo njiani. Kuna vitu ni baraka za njiani. Ni moja ya mambo ya kawaida ya kutokea wakati una focus na agano na ile assignment ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikawakataza na wewe nakukataza leo. Usiruhusu maisha ya ndoa ndio yawe hatima yako. Usiruhusu kwamba ukishaoa umemaliza, sasa una focus na watoto tu. Unasahau kwamba kuna kusudi ambalo Mungu amekupa ulitumikie, na hao watoto warithi hilo kusudi. Na nisikia sawa sawa. Kwa hiyo ukiishia kwenye kufocus na watoto, watoto wako hawatakuwa na kitu cha kukirithi cha kimungu kwako. Wanaweza ukarithi mali, wanaweza ukarithi ukawasomesha vizuri, lakini wasimrithi Mungu. Moja ya urithi wa maana mno, Bwana Yesu asifiwe. Moja ya urithi wa thamani mno kwa watu wanaotembea na Mungu ni kwa wewe kuwa na uwezo wa kumrithisha Mungu kwa watoto wako. Urithi mkubwa mno kuliko urithi mwingine ambao Biblia inahitaji. Anamwambia malaika wale watatu walipokuwa wanakwenda Sodoma waka negotiate. Kuna mtu anasikiliza hapo ndani? Unamsikiliza sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Malaika wana negotiate njiani, wanafanya negotiation. Mungu anawaambia, je, tumfiche Ibrahim tunachokwenda kufanya kule Sodoma? Kwa sababu Mungu anasema nimeona Ibrahim atawafundisha watoto wake njia zangu na atawaamuru watoto wake washike amri zangu. Maana yake nimeona Ibrahim ana energy ndani yake ya kurithisha watoto wake amri zangu, agano langu ana uwezo wa kulihamisha kwa watoto wake. Kwa sababu hiyo sitaweka siri kwa Ibrahim. Na nisikia watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inatufundisha tofauti na Mungu anatutazamia tofauti. Dunia inatufundisha focus na familia, focus na ndoa, na maandiko yamesema ni kweli kabisa, asiyetunza wa kwake ni kama mchawi, si ndio? Ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, si ndio watumishi wa Mungu? Lakini Mungu anatuonyesha pia, wakati unalea watoto lazima uwe na kusudi la ulitumikia. Watoto hawataki kurithi mali peke yake, wanatakiwa wamrithi na Mungu wako. Sasa ukianza kuihudumia familia na ndoa na maisha yako ukasahau kusudi la Mungu kwenye maisha yako, unakuwa ni mtu anayekwenda. Unajua hata mtu aliyepotea naye anasafiri, lakini hatafika kwenye destination yake. Mnasikia? Unaweza kama mnatembea na watu wawili, mmoja wote mmepotea, mnasafiri na mnapiga hatua, lakini hamtafikia hatima. Kupiga hatua sio dalili ya kwamba upo kwenye line iliyo sahihi. Mungu atupe neema kwa jina la Yesu. Nimesema Mungu atusaidie. Nimesema Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapambania maisha, usisahau kutafuta kumrithisha Mungu wako kwa uzao wako. Sijamsikia hata aliyesema amina hapa ndani. Tafikiri naongea na viti peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wakati unapambania maisha, usisahau kurithisha Mungu kwa hao watoto wako. Mnisikia watumishi wa Mungu? Ndio maana hawa watu wote utagundua Mungu alisubiri, ametembea nao kwa muda wa kutosha, wamemjua Mungu vizuri. Alipowapa watoto alijua wana misuli ya kupitisha agano langu kwa watoto wako pia. Kwa hiyo hakufungwa kwenye kuwapa watoto wakiwa vijana. Cha muhimu kwake, hata kama utapata mtoto mmoja ama wawili, wale watoto ambao wamebeba agano la kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toke hapo. Ujumbe wetu wa leo uko hapa. Maandiko yanasema Rebeka alikuwa tasa. Isaka alipoona Rebeka anachelewa kuzaa, mpaka Isaka anafikisha miaka 60, miaka 59, Rebeka alikuwa bado hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mwaka wa 59 ndipo akaomba Bwana, kwa sababu alipofikisha miaka 60 ndipo watoto wakazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya mke wake afunguliwe tumbo. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Ni familia ya watu wanaomcha Mungu. Ni familia ya watu ambao wanaagana na Mungu. Wameridhishwa Mungu Jehova na baba yao. Wanamjua Mungu. Wanatembea kwenye maelekezo ya kimungu. Lakini maandiko yanasema Mungu Ilifunga tumbo la Rebeka alikuwa tasa. Biblia haisemi kama Mungu alifunga tumbo lake, ila Rebeka alikuwa tasa. Isaka, maandiko yanasema akamuomba Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Alipomuomba Mungu, Mungu akalifungua tumbo la Rebeka, akapata mtoto, akapata mimba. Alipopata mimba, nisikilize mtumishi wa Mungu, alipopata mimba, ile mimba ikaanza kumsumbua. Hiyo ndio lugha rahisi. Biblia inasema watoto walikuwa wanapigana tumboni mwa mama yao mpaka ikawa kero. Rebeka akasema maneno magumu, akasema kama maisha ndio yako hivi, kama hali yenyewe ndio iko hivi, kuishi kutanifaidia nini? Yaani maana yake ni bora nife kabla sijazaa hata huyo mtu au watoto wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya stress kwenye maisha ya kila mtu aliyeokoka ni pale ambapo umemwomba Mungu kwa habari ya mbaraka fulani, alafu ghafla kile kitu ambacho wengine wanakitazama kama mbaraka kwako kimegeuka, kimekuwa usumbufu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Alikuwa tasa kwanza, baadaye akapata mtoto, akapata mimba. Tulifikiri baada ya kupata mimba tutaimba haleluya. Ghafla mimba nayo ikamletea maumivu. Ni muujiza bwana, nilikuwa na utasa wa miaka mingi, ghafla Mungu amefungua tumbo. Mimba ilipoingia, mimba nayo ikaanza kumfanya aliyepokea mbaraka, aliyesema namshukuru Mungu, nilikuwa tasa, sasa hivi nina mimba ya miezi kadhaa. Ghafla mimba imegeuka kuwa kichomi. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Baada Yesu asifiwe. Kama kuna jambo linakosesha watu ujasiri ni pale ambapo watu wengi wanatarajia, wanatamani kuolewa, alafu kuna mtu aliye kwenye ndoa anasema laiti wangejua hizi ndoa tunazozitafuta kama miujiza inavyonisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Muujiza ulioombwa kwa miaka, muujiza ulioliliwa kwa Mungu, na ni Mungu akafungua tumbo akatenda muujiza, ghafla muujiza umegeuka kuwa stress, msongo wa mawazo. Alafu aliyetafuta mimba kwa muda mrefu anaanza kusema kama watu kubeba mimba kwenye ndio hivi kuishi, yani bora nife kuliko kuendelea kutunza huu muujiza ambao Mungu mwenyewe ndiye aliyenipa. Sema tena, Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, hayo ni maombi. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. What will you do? Utafanya nini pale ambapo kile ambacho ulimshukuru Mungu mbele ya kanisa, ya kwamba namshukuru Mungu amenipa mtoto, namshukuru Mungu amenipa mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Ghafla katika makuzi ya mtoto yule, mtoto aliyemshukuru Mungu kama muujiza mbele ya kanisa, na ukamweka wakfu kanisani, na ukatoa sadaka ya shukrani kanisani, ghafla mtoto yule yule amegeuka, ameanza kuwa kichomi kwako wewe. Mama uliyeshukuru kwenye madhabahu kwamba Mungu amenipa mtoto wa kike, amenipa mtoto wa kiume, utafanya nini unapoona mtoto hafanani mawazo ya moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hafanani akili iliyokuwa kichwani kwako. Muujiza ulioupata ghafla umegeuka, umeanza kuwa mwiba kwenye maisha yako. Muujiza ambao uliwaambia watu namshukuru Mungu amenitendea, namshukuru Mungu amenipa ajira, namshukuru Mungu amenipa biashara, namshukuru Mungu amenipa mtaji. Nilitafuta mtaji kwa muda mrefu, sasa nimepata. Nilitafuta ajira kwa muda mrefu, sasa nimepata. Nilitafuta ndoa kwa muda mrefu, ninamshukuru Mungu. Mungu amenipa mume wangu, Mungu amenipa mke mwema. Ukashukuru Mungu madhabahuni, ghafla muujiza ule ule ambao ulishuhudia kwamba Mungu amefanya kwako, sasa unakutoa machozi, unakutoa machozi. What will you do? Utafanya nini wakati ule muujiza ambao ulimshukuru Mungu na sadaka ya shukrani mwingine akatoa, ghafla umeanza kukupa stress? Alafu wale wapendwa ambao wanasema mtumishi, vipi ndoa yako sasa hivi inakaaje? Kwani watoto wako wana shida gani? Wanakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Inakaaje? Unakosa hata ujasiri wa kuwaambia watu kwamba aliyenijibu alikuwa ni Mungu ama ilikuwa akili yangu ambayo ilinipa huyu mwanamke. Watu wakisema Mungu amenipa mke, mwanzoni ulikuwa na ujasiri wa kusema ni baba aliyenipa mume mzuri, ni huyu mume ametoka kwa baba, ni huyu mume ametoka kwa mke ametoka kwa baba, nimepewa na baba, namshukuru Mungu. Ghafla muujiza ambao Mungu alikupatia unakunyima ujasiri wa kuongea mbele za watu. Huna uhakika kama ni kweli Mungu amenipa ama yalikuwa ni matakwa yangu mwenyewe.
Muujiza umegeuka kuwa stress, mawazo ndani yako. Muujiza umegeuka kuwa mwiba kwenye maisha yako. Unatafuta kukukosesha ujasiri tena wa kuendelea kusema Bwana ndiye aliyenipa hii mimba. Unaogopa kusema ni Bwana aliyefungua tumbo langu, nilikuwa tasa, Bwana akanifungua akaniruhusu nipate watoto. Unakaa kwenye njia panda. Niseme ni Mungu ama ilikuwa ni tamaa zangu mwenyewe? Usikute Mungu alinipa kabla ya wakati wangu. Usikute nilifanya maamuzi haya kwa haraka haraka, labda sikuomba sawa sawa, labda nilipoomba kuna mahali nilisahau kitu fulani cha muhimu. Unaanza kuwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya muujiza ambao Mungu mwenyewe ndiye aliyekupatia. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Usikae kanisani, usianze kuleta stress kanisani. Mungu anapokusemesha manake ana majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia liongelewa jambo linalokuhusu na ibidi anza kujifurahia. Kama yes, asante Bwana Yesu. Nilikuwa najiuliza kwa muda mrefu, ni nini shida? Huyu mume alianza vizuri kabisa. Huyu mke alianza vizuri. Huyu mtoto wangu alikuwa vizuri kabisa. Na ni Mungu alinifungua tumbo langu, lakini ghafla mbona kama akili zake hazieleweki, eleweki shuleni, haeleweki eleweki tabia yake, ameanza kunisumbua mimi mwenyewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ndani. Kama sio wewe, kuna mtu amekutana na hiyo changamoto na unamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu ana makusudi ya kukusaidia. Haleluya. Haleluya kanisa. Amina yako mbaya. Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwomba Mungu akupe ajira, ghafla katikati ya ajira mazingira yanatokea. Katika ajira uliyoipata ambayo ulishukuru mbele ya kanisa, ghafla changamoto nyingine imezaliwa katikati ya muujiza ule ule. Uliomba Mungu akupe mtaji, ghafla changamoto nyingine imezaliwa ndani ya mtaji uliopata na biashara uliyoanza. Unaanza kujiuliza, nilimshukuru Mungu kwa huu mtaji, mbona ni kama vile hii biashara tena inaelekea kufa? Huwa unafanya nini pale ambapo ule muujiza uliomshukuru Mungu ametenda unapoanza kuonekana kana kwamba unatengeneza wasiwasi na mashaka? Matokeo yake hayafanani na ile shukrani, hayafanani na ile imani ya kwanza kwamba ni Mungu aliyekupatia. What do you do? Hallelujah. Kanisa la Kristo, Bwana asifiwe. Oh my God. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Tunasoma, tusome watumishi wa Mungu. Mstari wa 22. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Maana yake ikiwa kubeba mimba kwenyewe ndio karaha hivi. Mwanzoni nilikuwa na watamani wanawake wenye mimba, wakati mimi nimechelewa kupata mtoto. Sasa nimepata mimba, mimba inanisumbua, naona ni kero. Kama kubeba mimba kwenyewe ndio hivi, kuishi kunifaa nini? Maana yake ni bora nife sasa, hakunifai kuishi tena. Maandiko yanasema, angalia vizuri, angalia vizuri mstari wa 22. Akaenda kumuuliza Bwana. Rebeka alipoona mimba ama muujiza umegeuka kuwa kichomi, Biblia inasema akaenda kumuuliza Bwana na Bwana akamjibu. Hapa ndipo wengi watu wanafeli. Bwana Yesu asifiwe. Nitazame huko mbele, niangalie vizuri. Lugha ya Kiingereza ina misamiati mizuri zaidi. Ina misamiati vizuri sana. Ina maneno, ina misamiati mingi kuliko lugha yetu ya Kiswahili. Ama sisi misamiati tunayo lakini hatuitumii sana kama Kiingereza kilivyo wazi. Ukisoma Kiingereza, Mungu anaposema ombeni, utagundua anatumia neno ask ye, ask. Bwana Yesu asifiwe. Msamiati wa neno ask una tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kuomba, tafsiri ya pili ni kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye mwezi wa maombi hapa, si ndio watumishi wa Mungu? Yes. Bwana apewe sifa. Tafsiri ya kwanza ya ask ni kuomba. Tafsiri ya pili ya ask ni kuuliza. Watu wengi wamejifunza kumwomba Mungu, lakini sio wengi wamejifunza kuuliza wanapoingia mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijawahi kutokea kwenye maisha ya mtu. Mungu hajawahi kuachilia muujiza kilema, haijawahi kutokea.
Mungu hajawahi kufanya muujiza kilema kamwe. Mungu hawezi kukuona unauma mwili mzima akasema baada ya kuombewa nikapona nusu, maumivu yamebaki kwenye nusu tena. Mungu hafanyagi huo uponyaji, hafanyagi hivyo. Labda sio Mungu, labda ulikuwa tu overwhelmed na maombi haujapona. Lakini kama Mungu akikugusa kweli, Bwana asifiwe, akikugusa yeye, mwana wa Mungu akikuweka huru, maandiko yanasema unakuwa huru kweli kweli. Na nisikia sawa sawa. Sasa kama Mungu amenipa muujiza, kama Mungu alinipa watoto na nikajua ni Mungu aliyenipa, ni watoto waliozaliwa kwenye ndoa yangu, ni watoto wa ujanani kwangu, watoto wa uzeeni wangu, watoto wa utu uzima wangu, na nikamshukuru Mungu. Imekuwaje leo hii mtoto niliyemtolea sadaka ya shukrani amegeuka amekuwa mwiba kwangu? Haijawahi kutokea mbaraka wa Mungu kageuka ukawa laana, haiwezekani, haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye intelijensia ya kiroho wanapoyaona hayo, neno omba hawaitumii kama kumwambia Mungu nipe, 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 nipe. Jifunze kujua kwa nini mbaraka umegeuka kuwa maumivu kwako. Kwa nini mbaraka umegeuka kuwa kitu ambacho kinatafuta kukuvunja moyo katika imani ulioamini mwanzo. Mbona mwanzo ulipoamini kila kitu kilikaa vizuri? Mbona ghafla mambo yamebadilika na huelewi? Yule Mungu aliyekutokea mwezi jana leo hii ameenda wapi? Naongea na mtu hapa ndani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vizuri. Bwana asifiwe sana sana. Bwana asifiwe sana sana. Naona mmekaa mtafikiri vile ni kama vile watu wote mna hali inayohubiri. Kwa hiyo badala ya kuchangamkia maneno ya Mungu nimewasababishia huzuni. Ni kama nimewasababishia huzuni kwamba badala ya kuchangamka nasema kweli pastor anachohubiri ndio kinachonikuta sasa hivi. Ala, mhubiri akiona watu wamezorota hivi anasema nimewahuzunisha watu. Mungu akisema na wewe furahia, hata kama anasema na wewe jangwani, furahia neno lake. Ulituma neno ili kuponya. Ubarikiwe uliyesema amina. Na Mungu akuponye jioni ya leo. Nasema Mungu akuponye jioni ya leo. Nasema Bwana aachilie msaada kutoka patakatifu pake kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Rebeka hakumwacha mume wake aende, yeye mwenyewe mwenye muujiza wake akamwambia Mungu, hii mimba ulinipa na nilishukuru kwa sababu nilikuwa tasa miaka mingi. Ungeweza kuniacha niwe tasa, Bwana asifiwe, lakini ukanipa mimba. Kwa nini mimba ambayo ni mbaraka wako kwangu umegeuka kuwa maumivu? Mungu akamtafsiria akamwambia, inakusumbua kwa sababu ulichokibeba sio tu watoto. Bwana asifiwe. Na hiki kitu inabidi mtu aliyeokoka ujue. Mungu anamwambia ulichobeba kwenye tumbo lako sio watoto peke yake. Hao uliobeba ni mataifa mawili. Unanisikia sawa sawa? Maana yake Mungu anasema kila mbaraka unao au kila majibu ninayoachilia kwako yanapokuwa ni majibu yaliyobeba badiliko la watu wengi, umenisikia? Huwa hauhitaji, unahitaji stamina kwenye kuutunza huo muujiza. Asante Yesu. Nafikiri nimetumia msamiati mzuri. Bwana asifiwe. Mwambie mtu mmoja unahitaji stamina. Bwana asifiwe. Watu wengi wanajua kuomba na kupata, lakini wachache wanaojua kutunza vile vitu ambavyo Mungu anaviachilia mikononi mwao. Unanisikia sawa sawa? Na hakuna kitu kibaya kama kuhangaika na muujiza ambao Mungu alikupatia, alafu hujui kwa nini, hujui sababu ya hayo mahangaiko unayoyapitia. Wengine wamekata tamaa kwenye ndoa zao kwa sababu ni Mungu aliyempa ndoa mume ndani ya kanisa ama mke ndani ya kanisa. Alipogeuka yule mke, badala ya kwenda mbele za Mungu aliyempa kumuuliza shida ni nini, anaendelea kusema vunja, ng'oa, na haribu, nateketeza. Mungu sio mwanajeshi kama unavyofikiria kwamba yeye ni mwanajeshi tu siku zote. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu alikupa hiyo ndoa, leo hii imegeuka imekuwa ndivyo sivyo, kwa nini hujawahi kumuuliza Mungu shida ni nini kwenye ndoa yangu? Ama hii changamoto inalenga nini? Kwa sababu wakati mwingine changamoto haimaanishi ni mapepo yameingilia kati. Rebeka angekuwa nyakati za leo, angekuja madhabahuni akasema ninavunja, ninaharibu, ninaangamiza, ninabomoa. Jawabu la Mungu kwake, Hajamwambia ninakuponya watoto, ninawaambia watulie. Hakumwambia ninawatuliza watoto. Alimwambia hizo vurugu zitaendelea mpaka utakapozaa. Mpaka siku mama yule yuko leba, maandiko yanasema Yakobo anatoka ameshikilia mguu kisigino cha mwenzake. Mtoto hii sijui ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka ameshikilia. Huyu mama Mungu alimpa nguvu za ajabu sana, neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutuliza vurugu ya tumboni kwake. Umenisikia? Alimtafsiria tu. Ngoja nikwambie, moja ya mambo ambayo yanakukatisha tamaa wewe ni pale ambapo unaombea jambo muda mrefu au unashughulika na changamoto kwa muda mrefu, unaendelea kusema namsubiri Bwana anijibu. Kumbe mahali pa kumwambia Mungu hapa nifanye nini, unaendelea kusema nasubiri. Alafu unaposubiri ukakosa tafsiri ya Mungu ya maana ya kwa nini unapitia changamoto unayopitia. Mwingine anasema nimemngoja Mungu sana, sasa hivi nahisi nguvu zangu zimeniishia. Mimi tu chochote kitakacho nifanya hicho hicho. Nimemwomba Mungu sana lakini hajanijibu. Bwana asifiwe. Mume wako ni mlevi na amekukalia kooni. Ushawahi kumwambia Mungu kwa nini umeruhusu mwanamume awe hivi kwangu? Ushawahi kumuuliza baba hilo swali? Ushawahi kumuuliza Mungu, mwanangu nilimuomba kwako, nilimzaa ndani ya ndoa halali. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuna mwingine anaweza kaenda na hiyo hoja. Nimemzaa Mungu mimi, nilimzaa kwako na nilimuomba ndani ya ndoa. Mbona huyu mtoto niliye na sadaka nilikutolea, mbona ghafla amegeuka amekuwa muhuni barabarani? Mungu lazima akupe kwa nini. Ndivyo Mungu alivyo. Atakwambia sababu. Kwa sababu si kila uharibifu unaouona kwa macho umebeba hatima yenye uharibifu ndani yake. Wakati mwingine kuna changamoto zinatokea zinatengeneza hatima. Naongea na mtu hapa ndani. Zile vurugu za tumboni zilikuwa zinatafsiri ya kwamba hizo vurugu ni kwa sababu mdogo atamtawala mkubwa, mdogo atakuwa mkubwa kuliko wa kwanza, yule wa pili atakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Mnisikia sawa sawa? Wenyewe wanafahamu huko tumboni, wanaweza kugombana mapema, hawakubaliani na hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mama alipotafsiriwa maana ya kinachoendelea tumboni kwake, hakutaka tena watoto watulie. Mnisikia vizuri? Kuna aina ya maumivu kwenye maisha yako huwa yanapoteza nguvu pale ambapo unaelewa maana ya hayo maumivu unayopitia. Ndio maana hakuna mjamzito anayejua kwamba kuzaa ni maumivu alafu anakataa kuzaa, anaendelea kuzaa. Mtoto wa kwanza anazaa, mtoto wa pili. Kwa nini? Anajua maumivu ni lazima kwenye kumpata mtoto. Umenisikia? Lakini angekuwa anatokea maumivu alafu ajui haya maumivu sababu yake ni nini, wengi wangetafuta njia mbalimbali za kutafuta kunyamazisha. Lakini sasa hivi kwa sababu ushajua maumivu ama uchungu unalenga nini, ukiona uchungu hamna, wewe mwenyewe unaambia daktari nichome sindano ya nini? Ya uchungu. Unautamani uchungu uje kwa sababu unaelewa maana ya uchungu ni nini. Msinitikie kwa vichwa kwa damu ya Yesu. Sema amina. Nakubali unitikie hivi, mna roho ya Mungu ndani yenu. Funguka kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema amina wewe. Unapofungua kinywa chako unajiunganisha na madhabahu. Usikae kama umekaa kwenye risala ya msiba hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukielewa tafsiri ya hiyo mbaraka uliogeuka kwa kichomi, unaweza usimwambie Mungu tena ponya. Utaambia Mungu nakushukuru kwa sababu nimeelewa maana. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa maana ya hiyo changamoto, mwambie Mungu, muulize, jifunze kuuliza, ndio maana yangu. Jifunze kumuuliza Mungu. Umenisikia? Si Mungu hawezi kuruhusu mbaraka wake ghafla ugeuke kuwa laana. Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu, nilikuomba ajira ukanipa. Sasa imekuwaje naenda kuomba ajira alafu bosi anataka rushwa? Umenisikia sawa sawa? Na mimi siwezi kutoa rushwa na qualification zote ninazo, nifanye nini? Wangapi mnaomba hayo maombi? Nifanye nini? Wewe umeshikilia upande mmoja wa maombi. Ninavunja, ninakataa, ninamlegeza, ninamlainisha. Unasahau wewe ni mtoto wa Mungu. Baba yako anajua yote. Wakati mwingine unachohitaji kumwambia Baba, nieleweshe hiki kitu sielewi. Naongea na mtu hapa ndani. Naongea na mtu hapa ndani. Haiwezekani uniambie mtoto uliyempata katika madhabahu ya Bwana, umemlea kwenye shule, kwenye Sunday school, Bwana asifiwe, unamuombea, unakumuombea mpaka anaanza kupata akili, ghafla unasema amegeuka, amekuwa tofauti na fikra zako. Kuna kusudi la Mungu ambalo umekataa kulitafuta. Mnisikia sasa? Haiwezekani mume ambaye umempata madhabahuni ghafla eti naambia mume wako ambaye na yeye alikuwa ameokoka kabisa, ghafla amegeuka, amebadilika, unasema naona mume wangu siku hizi kama vile ana wanawake wengi, naona sasa hivi mke wangu kama simuelewelewi, na ni mke ambaye ulimpata kwa maombi madhabahuni. Unahisi kabla ya kugeuka, kabla hujaanza kuvunja na kung'oa na kuharibu, nenda kwa baba. Hebu sema nenda kwa baba. Sema nenda kwa baba.
Nenda kwa baba, uliza. Mmenisikia vizuri? Baba, huyu mume ulinipa wewe, huyu mke ulinipa wewe, mbona ghafla amegeuka? Mungu mwenyewe aliuliza akasema, mbona ghafla ninyi ambao niliwapanda kama mzabibu mwitu, mbona mmegeuka mmekuwa mzabibu mwema? Mbona mmegeuka kama mmekuwa mzabibu mwitu? Niliwapanda mzabibu mzuri, mbona mmegeuka mmekuwa mzabibu mwitu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ulinipa mume kama mzabibu mwema, mbona ghafla amegeuka amekuwa sielewi. Mjifunze kuuliza. Sio kila kitu unavunja na kung'oa. Kuna vitu ukijua sababu yake utajua. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Utajua namna ya kuomba. Sio baba ninavunja kwa sababu tu tumesema lolote tunalolifunga duniani basi nafunga. Hapana, jifunze kumwambia Mungu, hiki kitu kimetoka kwa kwako. Mnanisikia vizuri? Mungu ni wewe uliyenipa. Mungu ni wewe uliyenibariki na hii ajira. Nilikuomba madhabahuni ukanipa baada ya miezi, baada ya mwezi, baada ya siku kadhaa. Imekuwaje? Inanipa stress. Shida ni nini? Baba yetu jinsi alivyo huwa anatoa majibu. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Mungu huwa anajibu. Hebu jiambie nafsi yako, Mungu huwa anajibu. Sema Mungu huwa anajibu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anajibu. Atakwambia, atasema na wewe, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa mahubiri, atakujibu tu. Iwe ni kwa sauti ya ndani, atakujibu tu. Mungu huwa hakai kimya mtoto wake anapokwenda na maswali. Naongea na mtu hapa ndani. Naongea na mtu hapa ndani. Hamjawahi kuona yule dogo alipoona mdogo wake ameomba mali, ameenda ametumia, anarudi ameshatumia mali zake zote, sehemu ya urithi wake wote. Baba anampokea vizuri. Roho ilimuuma. Mnanisikia vizuri? Roho ilimuuma. Mnafikiri kwamba alikuwa ni mtoto mwovu? Hakuwa mtoto mwovu. Alikuwa ndiye mtoto anayefanya maelekezo ya baba yake yote. Anaupendeza moyo wa baba yake kuliko yule aliyekwenda kinyume, mwana mpotevu. Aliporejea jambo lile, alafu anafanyiwa sherehe. Ai, roho iliuma. Badala ya kugombana, maandiko yanasema alitengeneza hoja kwa baba. Inakuwaje huyu aliyefanya 1 2 3? Unanisikia? Baba akamjibu. Lile jibu la baba lilinyamazisha ule mgogoro. Unanielewa sawa sawa? Kwa sababu gani? Baba, kuna hekima ya baba. Ukijua kwa nini nimeokoka na changamoto inaendelea kwangu, kwanza hata maelekezo atakayokupa atakusaidia usiendelee kuomba off target. Unanisikia vizuri? Kwa nini mnaogopa kumuuliza Mungu? Haleluya, haleluya. Si mapenzi ya Mungu uingie kwenye majuto kwa sababu ya baraka aliyowahi kuachilia kwenye maisha yako. Sio mapenzi ya Mungu. Haleluya kanisa. Sio mapenzi ya Mungu uingie kwenye majuto na maumivu eti kwa sababu alikufungulia mlango wa elimu. Ghafla unaweza kujiuliza, mbona chuo nimeshaanza lakini mbona provision hakuna? Nimekosa boom, nimekosa fedha, wazazi wangu hali sasa hivi za maisha haziko sawa. Nilimwomba Mungu anifungulie mlango wa kuingia chuo, nimeingia, kwa nini hiki kimekosekana? Badala ya kwenda mdada mwingine sema anatafuta mwanamume wa kumlea, wa kumsomesha, wa kumpa mahitaji yake. Unanisikia vizuri? Na mwingine anaamua kukata tamaa. Kama ni Mungu kweli aliyekupa hiyo elimu, aliyekuruhusu uingie chuo, kwa nini usimwambie Mungu nifanye nini sasa? Uliza. Uliza baba yako maswali. Hajawahi kuruhusu muujiza wake na mbaraka wake ugeuke kuwa uchungu. Hajawahi kufanya hivyo. Hajawahi. Na kila anaporuhusu hivyo, anakuwa ameshaandaa majibu kwa ajili yako. Mnanisikia sawa sawa? Mnanisikia wateule? Katika jina la Yesu aliye hai. Huu ni mwezi wa 11, ni mwezi wa maombi. Hautakata tamaa katika jina la Yesu. Nimesema hakuna jambo litakalosababisha ukate tamaa kwenye maisha yako. Tunakataa hiyo roho ya kukata tamaa. Tunakataa hiyo roho ya kurudi nyuma. Tunaipinga roho ya kurudi nyuma. Tunaipinga roho ya malalamiko kwa jina la Yesu aliye hai. Kinywa chako hakitanung'unika kwa Baba wa mbinguni. Sema amina kama mtu anayepokea haya maombi kwa jina la Yesu. Nasema kinywa chako hakitasikika manunguniko katika jina la Yesu. Kinywa chako hakitanung'unikia ndoa yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Rebeka akamuuliza Bwana na Bwana akamwambia, hiyo shida sio mapepo. Sio mapepo, wala wewe hujatenda dhambi. Lakini hiyo shida imetokea kwa sababu ulichokibeba sio watoto tu, umebeba mataifa mawili. Naongea na mtu hapa ndani.
Na hili inabidi wamama pia mjue. Ukiona wakati mwingine yule mtoto ambaye mimba yake ilikusumbua sana, usifikiri kwamba yeye umebeba vibaya. No, huyo mtoto ana kitu cha tofauti ndani yake. Kuna kitu cha pekee amekuja nacho. Ndio maana mimba zao zinasumbua sana. Kingine kinaugua kama vile unakipoteza. Unasema sema Mungu, ukitaka kichukue, ukitaka kurudisha kirudishe kikitoto. Bado kikanusurika, kikaishi, kinapumua. Mnanielewa sawa sawa? Ukiona bado kinapumua. Sasa hivi unakaona kinatembea. Wakati mwingine ukikaangalia unatamani kutoa machozi. Unafikiri ni mtoto wa kawaida? Hakuwa wa kawaida. Mnanisikia sawa sawa? Hakuwa, kuna kitu amebeba ndani yake. Sasa hujawahi kuuliza. Unaenda tu kwa kubahatisha bahatisha kwenye kila kitu. Wewe sio mtu wa kubahatisha. Wewe ni mtu unayeishi kwa makusudi ya Mungu. Kila mtoto aliyepita kwenye kiuno chako na kwenye matumbo yako amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Mnanisikia vizuri? Wewe hujazaa kama wanawake wengine wanavyozaa. Barikiwe mama wewe, umenielewa. Ubarikiwe mno kwa jina la Yesu. Natamani kuwa na watu walio hapa ndani kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna wengine wanazaa watoto wako kule nje. Wewe ukizaa hauzai kwa sababu ni mwanamke. Unazaa kwa sababu wewe upo ndani ya agano la Mungu. Mungu anapopitisha mtoto kwako, anajua anapitisha mtoto kwa mwanamke ambaye ana agano na mimi. Napitisha mtoto kwa mama ambaye ana agano na mimi. Huyu mtoto atabeba hatima. Huyu mama ataweza kuilinda hatima ya huyu mtoto. Ndio maana nimeruhusu apitishe kwake. Mnanisikia sawa sawa? Unapomwona mtoto ghafla amebadilika, mwenendo wake, njia zake zipo tofauti na mafundisho na malezi uliyomlea, usianze kunung'unika, usianze kulaumu, usianze kumlaani mtoto wako. Ukiomba ukiona uelewi, mwambie Mungu, ni nini shida? Unatengeneza nini kwa huyu mtoto? Kwa sababu kuna matengenezo mengine hayawezi kufanyika mpaka watoto wako, uzao wako uingie Misri. Unaweza kumwona mtoto kama vile ameanza kujiunga na vikundi havieleweki, umekata tamaa. Mwanangu mimi basi tena simuelewi. Unaanza kumlaani mtoto kwa sababu unaona kama vile amekuwa na makampani yasiyoeleweka. Nasema tena, kuna aina ya matengenezo mengine lazima ya uzao wako uingie Misri, utengenezwe kabla ya kwenda kuimiliki Kanaani. Ukimwona uzao umeingia Misri, usianze kulaani. Umenisikia sawa sawa? Elewa kuna process za kimungu na njia za kimungu ni za tofauti tofauti. Huwezi kuzielewa kwa njia, kwa ufahamu wa kibinadamu. Ndio maana nasema jifunze kumuuliza Baba wa mbinguni. Mwanangu nilimlea kanisani, nilimfundisha kanisani, mbona ghafla marafiki zake wamebadilika, kampani yake imebadilika, mbona sina mahali ambapo nilimpungukia kwenye malezi kama mzazi? Unaanza kumtukana, unaanza kumnenea maneno mabaya, unasahau Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako utaingia Misri na miaka 400 utakaa huko, baadaye utatoka. Ukitoka utakuwa umequalify kuimiliki nchi ya ahadi. Unanisikia sawa sawa? Naongea na mtu hapa ndani. Kama ulimwombea vizuri, kama unajua ulimlea vizuri, ghafla mtoto akabadilika, usianze kuhangaika. Kama unajua hujamkosea chochote huyo mwanamke wako ama mume wako, ghafla unaona njia zake zimegeuka, usianze kumlaani. Unanisikia sawa sawa? Hakuna kitu kinachokutokea wewe kinakutokea kwa bahati mbaya. Ni Mungu lazima ajue ameruhusu kwa namna yoyote ile. Muulize Mungu, unataka kutengeneza nini kwenye ndoa yako? Unataka kunitengenezea nini mpaka unaruhusu haya maumivu? Naongea na mtu hapa ndani. Rako satabahata, katika jina la Yesu aliye hai. Simama mahali ulipo. Nataka niombe na wale ambao wanahisi haya maelekezo yalikuwa ni ya kwao. Rakatusikapayata rakosia rabahata ikamayata rikapayato sikabahata ikapahata rikosaka ikama ikatusa rakapayatusa rikabahata ikapayato sakapayata rikabahata sikabayata. Sijui haya maelekezo leo yalikuwa ni ya nani, na sina maneno ya kuweka midomoni mwako. Ukijisikia una kitu cha kuongea na Baba, ongea na Baba sahi. Kama hujui kama una kitu cha kuongea naye, kaa kimya mahali ulipo, endelea kusubiri tuombe. Tukimaliza tutahitimisha ibada pamoja na wewe. Nataka nisikie watu wanaongea na Baba. Sijui una nini cha kuongea na Baba, ongea na Baba, ongea na Baba. Yamkini wengine wana maswali, muende Baba, muulize, muulize kwa upole, muulize kwa upendo, muulize Baba kwa moyo wa imani, ukijua ya kwamba yeye ni Baba, anasikia, anajibu, ana uwezo wa kurejesha, ana uwezo wa kutoa maelekezo, anajua tafsiri ya kila kinachotokea katika maisha yako. Endelea kuongea na Baba wa mbinguni. Come on. Rako sata ramahate riko sakarabayata Kapayato, rakapapapa, oteteteta, otatatata, oteteteti, rakapayata, ikabayata, ikabayata, otetetetetete, otatatatata, otetetetete, otatatata, otatata, otatata, otetete, rikapayata, otatatata, otetetete, otatatata, otetetete. Neno linapotoka kwa wengine ni chakula, kwa wengine ni mbegu, kwa wengine ni chakula, kwa sababu yamkini ndio hali ulionayo sasa hivi. Neno limekuja ili kukutoa kwenye hiyo changamoto, kukutoa kwenye huo uhitaji. Rakapayata. Kwa wengine ni mbegu, yamkini Mungu anakuandaa kwa ajili ya changamoto ambayo au mazingira yatakayo kutokea baadaye kidogo. Anaandaa moyo wako ili utakapoyaona hayo ujue namna ya kudili na hayo mazingira, ujue namna ya kushughulika na hayo mazingira. Rakapayata. Wewe ni mtoto wa agano, wewe ni mtoto wa agano, wewe ni mwanamke uliye na agano na Mungu wako. Wewe si kama wanawake, wewe si mwanamke yeyote, wewe ni mwanamke mwenye agano na Mungu wa mbinguni. Wewe si mwanaume yeyote, wewe ni mwanamume, wewe ni kijana, wewe ni baba ambaye una agano na Baba wa mbinguni, una agano na Mungu wa mbinguni. Rakapayata, rakosakapayata, otetetetete, otatatata, rikapayata, rikabayata, ikabayata, rikabayata, ikabayata, rikabosata. Isaka alipoona mke wake amechelewa kuzaa, Biblia inasema alimwomba Bwana, Bwana akafungua tumbo la mke wake. Kuna mtu anahitaji kuomba hayo mambo sahihi. Rakapayata. Yamkini kuna utasa kwenye ndoa yako, umeshindwa kupata watoto. Maandiko yanasema unaweza ukamwomba Baba na Baba akafungua tumbo la mke wako, akalifungua na tumbo lako. Rakapayata. Wewe mama, katika jina la Yesu, yamkini ni utasa wa kiuchumi. Mume wako anafanya kazi lakini matokeo hayaonekani, matunda hayaonekani, anatumia nguvu nyingi lakini hakuna ongezeko. Fungua kinywa chako. Biblia inatufundisha unaweza ukamwomba Mungu kwa ajili ya maongezeko. Alipoona kuna utasa, hakuna maongezeko, akamwomba Bwana. Sijui ni eneo gani kwenye maisha yako maongezeko yamekosekana. Anasema unaweza kuomba na mimi nikaachilia maongezeko. Unaweza ukaomba na mimi Mungu nikafungua hilo tumbo, maongezeko yakapatikana. Otatatata, otatetetete, otatatata, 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 otetetetete, otatatata, otatatata, otetetetete, otatatata, otatatata, otetetetete, otatatata, otetetetete, otatatata, rakapayata. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami. Endelea kuomba. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Rakoseterebosia rikapayata otetetetetetetete otetetetetetete. Isaka akaomba kwa ajili ya maongezeko. Inua sauti yako, mwambie Baba, ninahitaji maongezeko. Kumekuwa na utasa katika uchumi wangu, katika kazi yangu, katika mapato ya nyumba yangu, kumekuwa na utasa, nimekosa maongezeko kwa miaka mingi. Tunafanya kazi kwa bidii, lakini matokeo hayafanani na bidii tulionayo. Bwana, fungua tumbo la uchumi wangu, fungua tumbo la uzao wangu, fungua tumbo la huduma yangu. Uwepo wako Bwana uwe nami. Endelea kuongea na Baba. Maongezeko kwenye huduma yako. Tunaomba kwa ajili ya maongezeko kwenye huduma yako. Tunaomba kwa ajili ya maongezeko kwenye mapato yako, maongezeko, matumbo yaliyofungwa, matumbo yasiyozaa, kwa jina la Yesu. Iko neema kwa ajili ya kuyafungua hayo matumbo. Endelea kusema na Bwana. Rakapayata otetetetete rakapayata rakosina barosi rakapayate ikama yakarabos yakarabos rikosa na mahate ikama ikarabosa yakarabos rikorobose temahate.
Otatatata, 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 otatatata. Ni mwezi wa Penueli, ni mwezi wa maombi ya Penueli, ni mwezi wa kukutana na Mungu. Rakapayata, rabayata, ikabayata, rakapayata, ribayata. Katika maswali yako Mungu yupo, katika giza nene Mungu yupo. Rabosa ekepayata, otatatata. Anasema niite nami nitakuitikia. Ramahate ikapayata, nitakuonyesha mambo makubwa ya karosa ekemayata, otatatata, otetetete, otatatata, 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 otetetete, otatatata, otatatata, otetetete, otatatata,